Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto Zanzibar, Nasr Ahmed Mazrui amefanya mazungumzo na balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania, Abdullah Al-Sharain, katika ofisi za Wizara ya Afya Mnazi Mmoja Zanzibar, kwa lengo la mashirikiano na Salman Center ya kusaidia jamii ya nchini Saudi Arabia ambayo imekuja katika kuendeleza mashirikiano ya kuisaidia Zanzibar katika sekta ya afya. Mazrui amesema taasisi hiyo inatarajia kuleta madaktari bingwa kutoka Saudi Arabia kutibu wananchi magonjwa mbalimbali, na pia ni faraja kwa msaada huo, kwani utasaidia kupunguza gharama za matibabu kwa wananchi kutibiwa pamoja na kuendeleza mahusiano ya muda mrefu ya Saudi Arabia na Zanzibar.
Ugeni mzuri kabisa wa balozi wa Saudi Arabia nchini Tanzania aliyetoka Dar es Salaam na leo hapa amefika katika wizara yetu, na tumezungumza mambo mengi, lakini jambo muhimu kwanza ni kuendeleza uhusiano ulioko baina ya serikali ya Saudi Arabia na serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Uhusiano huu una muda mrefu na kuja kwake hapa utazidi kuimarika zaidi. Lakini kwa Wizara ya Afya, Mheshimiwa Balozi amekuja hapa na ametuletea habari njema. Habari njema ni kwamba tufanye mashirikiano baina ya Wizara ya Afya na huyu King Salman Center iliyoko Saudi Arabia, ambayo ni center maalum ya kusaidia misaada mbalimbali kwa wanaohitaji. Kwa hivyo tumepata hapa. Kwa hivyo lakini kwa kuanzia tu ametutaka tupeleke matakwa yetu, na wako tayari kuleta timu yao ya madaktari kutoka Saudi Arabia kuja kutibu maradhi mbalimbali hapa ya upasuaji, kutumia dawa na mambo mengine kwa maradhi ambayo kwamba sisi hapa imetushinda, na vile vile maradhi ambayo kwamba yatakuwa inahitaji gharama kubwa. Kwa hivyo hawa wana timu yao madaktari, tena akaniambia timu yao madaktari wengi wanaweza kuja wakafanya utafiti wa wagonjwa tulionao na wakawatia theater, wakawapasua, wakawatengeneza kisawa sawa, wakawa wazuri kama mwanzo. Kwa hivyo huu ni msaada mkubwa sana na ni msaada muhimu sana kwetu. Tukiweza kupata kambi kama hizi kutoka huko madaktari bingwa wakaja wakatibu watu wetu hapa Zanzibar, itatusaidia sana kupunguza gharama za matibabu kwa kupelekwa nje wagonjwa wetu. Kwa hivyo ujaji wa Mheshimiwa Balozi wa Saudi Arabia kwetu sisi ni faraja kubwa sana na katuachia kazi. Ni matumaini yetu kwamba ujaji huu wa Mheshimiwa Balozi utaleta faraja kubwa sana kwa Zanzibari wote.
Thuwaibali, Zenj TV Online.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.